Kuhusu wafanyakazi wanaotakiwa warejeshwe makazini lakini hawajarejeshwa au wengine wamefanya interview lakini hawajaajiriwa. Kama ilivyo katika mambo mengine haya ya fidia na kadhalika, kwenye ajira nako kulikuwa kuna tatizo. Wanaajiriwa watu wengi mno wasiokuwa na majukumu ya kufanya. Tukasema hebu ngoja kwanza tufanye audit, human resources audit katika serikali. Nani anahitajika, mwenye taaluma ipi, kwa idadi gani, ili tukiweka watu katika maeneo hayo basi tujue tumeweka watu ambao wana majukumu ya kufanya, sio watu kuajiri tu ndugu jamaa wote wanaingia humo hawana kazi wengine. Kwa hivyo tunachoweza kusema hapa ni kwamba zoezi hili la Human Resources Audit linaendelea, likikamilika tutaweza kuajiri. Na mimi katika ajira wala hakuna shida, tumeshasema tutaajiri walimu, tutaajiri wafanyakazi wa afya, tutawaajiri wataalamu katika fani mbalimbali, iwe mainjinia, iwe wataalamu wa kilimo, iwe lakini kwa utaratibu, sivyo kama ilivyokuwa wanaingizwa tu watu kwa makundi bila kuwa na kazi maalum za kufanya. Sasa hili lieleweke kwamba dhamira ya jambo hili ni njema, sio dhamira ya kuzuia watu wasipate ajira. Ni dhamira ya kufanya watu waajiriwe kwa kazi zilizokuwepo maalum.